Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Bi mkubwa akawa amefight, amefight, amefight. Siku hiyo akawa ameniita. Vipi, kuna nini? Mchongo umegoma nini? Hana kitu mkononi.
Ila kakuita
Kumbe unajua tena mama kaipiga kwenye kanga.
wa mama.
Sasa
Nataka niyakumbuke maneno ambayo mama alianza kuita kwanza. Nini tuliongea kirefu kidogo, nataka tupate feelings za mzazi.
aliniambia kwamba mwanangu, mimi nimewalea katika maadili mazuri. Umeona? Of course kipindi hicho yeye alikuwa hajaingia sana kwenye dini. Lakini sisi tulikopo wote tumeingia kwenye mazingira ya dini ya kumuogopa Mungu. Umeona? Kwa hiyo akawa pale akawa na pa kuanzia pazuri kutokana na jinsi alonilea.
Mazingira ya.
Akaniambia hata siku moja sijawahi kusikia umedokoa shilingi ya mtu, ukiacha zile ambazo 200 yangu imepotea, iko wapi, umerudishe.
Kawaida.
Ukiacha kawaida, lakini ile hajawahi kusikia kesi kwa mtu kwamba nimeiba hata 1000. Umeona? Mimi sijawahi kusikia hivyo. Umeona, naamini mwanangu nimekulea vizuri. Umeona, wote nimewalea vizuri na nimewalea kwenye mazingira ya ukali ili muwe, umeona, muwe watoto wema. Umeona, na ndio maana kitu kidogo ukifanya huwa napiga kelele na wachapa nafanya nini, ile yote nilikuwa nawatengeneza. Umeona, kwa hiyo sitegemei wewe kuchukua cha mtu kwa hapo ulipofikia. Umeona, kwa sababu wenyewe wanasema samaki mkunje angali mbichi, wewe tayari.
Angalia mbichi.
Umeona, kama wakunyooka ni wakunyooka. Kwa hiyo sitegemei kama unaweza ukachukua cha mtu tena. Akaniambia mambo ya nani nani haya kae nayo mbali. Umeona, sitegemei kama siku ukirudi hapa uanze kuwa kama yule mwenzio yule amebadilika, anatumia madawa, anafanya nini.
Amebadilika, amekuaje?
Nisitegemee uwe hivyo. Nimekulea vizuri, kwa hiyo ukaendeleze vile vile nilivyokufundisha. Hii hapa hela nakupa sio kama napenda, ila lengo usivunje ile nani yako, tabia yako uliokuwa nayo, kwa sababu mimi najua tamaa inaweza kukupelekea ukafanya kitu chochote. Umeona? Kaenda wewe unaaminiwa, muda mwingine unapewa vitu vya watu, unaweza ukachukua kitu cha mtu kikakuletea tamaa, ukaja kuuza. Mwisho wa siku ukaenda ukawa pengine hata una ugonjwa labda fulani, ukawa unashindwa hata kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Umeharibu. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha unaenda njia iliyonyooka. Akanikabidhi ile hela pale. Ndo
Alikuwa shujaa kiasi gani kwa muda huo mama yako? Ulimpokeaje?
kwanza sikuamini ile hela, nilikopo na hesabu mara 10.
Kweli?
Kweli nilikopo siamini. Nilikopo siamini kabisa. Yaani nilikuwa siamini. Umeona? Yaani mpaka nilikopo naenda, kuna rafiki yangu fulani hivi huyo ambaye sikuwa naye, maana alikuwa ananimind alafu baadaye anagundua huyu kavurugwa.
Ameshaweuka.
Nikawa namfuata, naambia hebu nifinye kwanza ndugu yangu, sioti kweli.
Na niko usingizini.
Hebu nifinye, akinifinya najisikia maumivu, nasema kumbe uhalisia sio ndoto.
Kweli.
Umeona? Nikawa yani siamini. Na ile ikawa imenifanya sasa nione sasa hivi kweli kweli Mungu alikuwa amepanga mimi niondoke hapa.
Njema. Safari ilianzia wapi? Ilikuwa tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi?
Safari ilianzia mwezi wa 6, tarehe za mwanzoni kabisa,
Mwezi wa 6. Mwaka gani? 2010, 2010, 11.
11.
Ukiwa na document zote unapanda basi au kitu gani?
Ni basi.
Silipi ilitoka Dar saa ngapi?
Wanaziita takwa.
Zile takwa za zamani.
Takwa za zamani. Nilitoka pale nyumbani alfajiri sana, nahisi ilikuwa ni saa 10. Nilitoka pale nikaenda kwa yule mzee yule.
Mzee Bruce. Mzee Bruce alikuwa anakaa wapi?
Mzee Bruce alikuwa anakaa maeneo fulani wanayaita Sifa huko.
Sifa. Kwa hiyo Bruce alikuwa anaenda South, anaenda iende irudi.
Mbele mbele. Yani alikuwa hakai muda mrefu anarudi.
Okay.
Yani anaonekana ni mtu kama alikuwa anaenda kuzichota tu na kugeuka.
Anageuka. Kirahisi rahisi.
Kwa hiyo ile ilikuwa inaniharibu sana akili zaidi, kwa sababu kumbe rahisi hivi.
Nielekeza sasa baada ya kuingia kwenye takwa, ulifikia wapi? Na tumetoka, uniambie mliondoka alfajiri.
Alfajiri.
Mmetumia siku ngapi? Si mnaanza kupita Harare kwanza.
Harare tunapita kwanza, unapita boda ya Tunduma ambao ni
Tunduma mpaka Harare masaa mangapi?
Tunduma mpaka Harare ni kipande cha kuiacha Zambia.
Unatangulia Zambia kwanza.
Zambia kwanza.
Okay.
Kwa afu ukizingatia kipindi kile barabara zao ni mbovu. Kwa hiyo ni of course ni kama siku nzima.
Tumedondoka Zimbabwe alfajiri.
Tumedondoka Zimbabwe ilikuwa usiku.
Okay.
Usiku. Tumefika Zimbabwe ilikuwa ni usiku. Bahati nzuri basi zinakuwa zipo pale. Yaani muda mwingi basi zinakuwepo.
Ya kubadilisha sasa. Okay.
Kwa hiyo nikawa kipindi hicho kwa kifupi sina hata idea kidogo ya lugha, kwa hiyo ni ile yes no lugha gongana.
Hamna kitu.
Nikawa naenda hivyo hivyo kiujanja ujanja, lakini kabla ya hapo njiani nilisumbuliwa sana. Walinisumbua sana kutokana na umri wangu.
Walikuwa wanaona mbona mdogo huyu.
Lakini sasa kwa sababu nilikopo ni mtu wa kuji nani hivi, yaani ni ile nilikopo kuna watu kama nasakizia nipo nao.
Zimbabwe to South masaa mangapi?
Zimbabwe to South ni tuseme napo ni kwa sababu unaanzia Harare. Umeona? Harare ujue unakuwa uko mbali sana na boda. Tuseme napo ni siku nzima. Umeona?
Kwa ina maana kutoka Tunduma mpaka South Africa siku hizi?
Ni siku mbili.
Siku mbili.
Umeona? Kutoka
Wapi kusumbufu? Tunduma to Zambia, Zambia to Zimbabwe, Zimbabwe to South.
pa usumbufu ni Zambia to Zimbabwe, Chirundu.
Kwa nini?
Ukimuuliza mtu yoyote hamna boda ngumu kama Chirundu.
Kwa nini?
Kwa sababu wanakuwa wana mambo mengi. Wana mambo mengi sana. Yaani kuhusu kwanza hata kama una vigezo vyote vya kusafiri, lazima wapate sababu tu.
Touchdown South Africa, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, saa ngapi?
South Africa tumeingia huku tulitoka usiku, tumeingia mida ya tuseme inaelekea jioni. Tumeingia Johannesburg pale mjini, inaelekea jioni jioni.
Mara ya kwanza uliniambia ulifikiaga vijijini. Nataka nijue straight unavotoka Zimbabwe ulifikia wapi touchdown?
Touchdown nilifikia Johannesburg.
Town kabisa. Okay.
Town. Umeona? Lakini hiyo town jinsi nilivyoelekezwa, nikifika pale town kuna gari ambayo inabidi nichukue ambayo inaenda sehemu wanapaita Boksburg. Boksburg ambapo mwenyewe aliniambia ni pale pale town. Umeona? Lakini
Bruce huyo. Kumbe ukweli ni mbali Boksburg.
mbali Boksburg.
Okay.
Boksburg akaniambia nichukue treni inaelekea Angelo. Yaani ni sawa na uambiwe Mbagala, lakini ni Mbagala kama hivi Vikindu au Mbande.
Vikindu. Okay.
Asa Boksburg yote Angelo ipo ndani ya Boksburg, lakini kuna sehemu inaitwa ndio hivyo Angelo ambayo unaenda kwa treni.
Angelo. Kwa ukitoka Boksburg unaenda Angelo.
Kwa usafiri wa daladala wanaita taxi. Kwa usafiri wa taxi ni ghali sana.
Daladala hiyo.
Ni ghali sana.
Kipi chepesi, train?
Ni treni. Alafu vile vile kwanza kinakufikisha karibu na eneo la tukio. Alafu vile vile ni bei rahisi. Umeona? Kwa hiyo nilivofika pale, kutokana mimi sijui niongee na nani, simjui mtu yoyote, ikabidi niende nilipoelekezwa.
Kwa ina maana hapa taxi bag alafu
Box bag.
Box Begi alafu Angelo. Kwa hiyo umeshafika Angelo sasa.
Nimeshafika Angelo.
Umeshuka.
Nimeshuka.
Mjini au kijijini?
Ni kijijini sasa.
Bado polini.
Bado polini.
Aha.
Umeshaona. Kwa hiyo nilivyofika Angelo, umeona? Nikabahatisha nikakutana na mbongo. Umeona? Yaani hiyo sehemu wabongo wapo wawili tu. Hicho kitongoji chote.
Kitongoji chote kina Watanzania wawili.
Wawili tu.
Ulijuaje kama ni Watanzania? Nani alikulengesha?
Mikato yake.
Ah, uliwaona. Yukoje mbongo? Alikuwa anafanyaje?
Amevaa kwanza suruali imeshushwa hivi, afu dale kikaning'iniza.
Ehe. Kama kaa.
Afu ile nani amevaa zula lile kama kule, afu amelishusha hivi.
Shusha.
Kuna baridi lakini kalivaa kinamna fulani hivi kiuni uni.
Nimekuelewa. Ukajua tu huyu.
Nikaanza kumuulizia. Unajua yule
Ulimsalimia Kiswahili au? Akajibu.
blaza habari. Mara kwanza akataka kama kunikataa hivi.
Kuzua alikuwa ni
Lakini dakika za mwisho nikamforce mpaka akakubali kwamba akanambia, mdogo wangu, huku watu kila mtu hamna mbongo. Umeona? Kama wewe unataka kuniuliza fresh, unaweza ukaniuliza. Umeshaona? Lakini kama unataka nikusaidie, mimi mwenyewe maisha yangu siyaelewi.
Sielewi.
Wewe kwani kwenu ulikuwa umetoka lengo kwenda wapi? Kaambia South Africa. Hapa upo wapi? South Africa. Basi ushaingia mzee baba. Karibu sana.
Endelea.